Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anafanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama si unavyotuona wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anafanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama si unavyotuona wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anafanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama si unavyotuona wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anafanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama sisi unavyotuona. Wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anayofanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama sisi unavyotuona. Wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anayofanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama sisi unavyotuona. Wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anayofanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama sisi unavyotuona. Wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea.
Kwa nini?
Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Biashara yake kubwa anayofanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi.
Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama si unavyotuona wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club.
Kwa nini?
Biashara yake kubwa anafanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama si unavyotuona wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club.
Kwa nini?
Biashara yake kubwa anafanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama si unavyotuona wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji. Leo mimi nichukue nafasi hii kutamka rasmi, wanamkosea mzabuni wetu katika upande wa jezi, wanamkosea Mzabuni Jayrutty kaweka bilioni 38 kwa miaka 5 katika klabu yetu ya Simba Sports Club.
Kwa nini?
Biashara yake kubwa anafanya na klabu yetu ya Simba ni ya jezi. Huwezi kununua jezi ukiwa ndani ya klabu yako kuna mgogoro. Huwezi kununua jezi ndani ya klabu yako kukiwa kuna timu haifanyi vizuri. Jayrutty katoa jezi mpya za msimu wa 26 26 27. Mashabiki wanategemea wapate faraja kwenye timu yao wanunue jezi. Huwezi kuvaa jezi ikiwa timu yako haifanyi vizuri. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kufichana. Lakini ukiachia hayo yote, Jayrutty katoa jezi, watu wanaanzisha migogoro, eh? Leo hata mtu akiwekewa jezi au ananunua, ukimwona mtu kanunua, huyo mtu roho yake ni ngumu, ndio maana ananunua. Ndio kama si unavyotuona Wengine wanaona kama hivyo vitu haviko sawa, sababu ndo kama mimi nitanunua jezi ya nini wakati mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu wametengeneza mipango wenyewe hawaelewani, mimi nanunua jezi ya nini? Mtu anaacha, unamwathiri mwekezaji.